أيها الناس عباد الله، روى الإمام الطبراني رحمه الله تعالى من حديث أبي طويل رضي الله عنه قال: أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل فقال: أرأيت رجلا عمل الذنوب كلها ولم يترك منها شيئا، وهو في ذلك لم يترك حاجة ولا داجة إلا أتاها، فقال: فهل أسلمت؟ قال: أما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأنك رسول الله. قال: نعم. تفعل الخيرات وتترك السيئات ويجعلهن الله خيرات كلها. فقال: وغدراتي وفجراتي؟ قال: نعم. قال: الله أكبر. فما زال يكبر حتى توارى. صححه الألباني رحمه الله. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunayo fursa ya kunasihiana tena kwa mara nyingine. Ayuha alikhwa, ifahamike kwamba imani tulizo nazo, imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia imani hiyo kwa mja wake, ni neema kubwa sana, neema ambayo wengi katika sisi hatujaidiriki bado. Yani Allah katuneemesha, lakini bado wengi katika sisi hatujadiriki neema hiyo, nayo ni neema ya imani. Na ndiyo maana wengi katika Waislamu wanaojinasibu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakadai kwamba wao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bado hawajaijua na kuidiriki na kuitambua neema hii ya imani. Na ndiyo maana wengi wao wanafanya mambo yaliyo kinyume na imani zao. Wengi wao wanafanya mambo yenye kwenda kinyume kabisa na ile imani sahihi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, leo biidhnihi alkarim tutaisoma hadithi moja tu, hadithi ambayo nimeitanguliza kwenu, iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala, hadithi ya sahabiyun jalil Abi Tawil radhiyallahu anhu. Anasimulia Abu Tawil asema annahu ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulun faqal, hakika mambo yalivyo, mtu mmoja alimuendea Mtume alayhi salatu wassalam Akasema, araaita rajulan, ebu tupe habari, nipe habari kuhusiana na mtu ambaye amila dhunuba kullaha, aliyefanya madhambi yote, walam yatruk minha shay'a, na wala hajaacha chochote katika madhambi, kwa maana ameyafanya madhambi yote. Wa antum ta'lamun al-alif wal-lam fi kalimati adh-dhunub lilistighraq, na ninyi mwajua alif na lamu iliyokuja katika kalimatu dhunub, amila dhunuba kullaha, adh-dhunub alif na lamu ni ya istighraq, inakusanya madhambi yote. Bali ibara inayofuata anasema amila dhunuba kullaha walam yatruku shay'a, kayafanya madhambi yote na wala hajaacha chochote katika madhambi yale madhambi ambayo wewe yajua, huyu bwana hajaacha kitu. Tena ibara haiishii hapo, muulizaji anaendelea kuuliza kwa kusema wa huwa fi dhalik lam yatruku hajatan wala dajatan illa ataha, na yeye katika hali hiyo hajaacha jambo dogo, hajaacha jambo kubwa isipokuwa ameliendea, kwa maana kayafanya yote unayojua wewe na usiyojua wewe, kayafanya yeye. Muulizaji akasema fahal lahu min tauba, je, hivi bwana huyu ana tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema fahal aslamt, je wewe umesilimu? Qal, yule bwana akasema amma ana fa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa annaka rasulullah, amma mimi ninashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika yeye, na ninashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Allah. Qala na'am, Mtume alayhi salatu wassalam akasema ndiyo, mtu huyo ana tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema taf'alu alkhairat wa tatruku as-sayyi'at, watakiwa wewe ufanye khairi na uachane na mambo maovu ambayo ulikuwa uyafanya. Wayajaluhunna Allahu lak khairat kullaha, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kwako wewe haya yote uliyoyafanya ni khairi zote. Allah subhanahu wa ta'ala atayageuza haya uliyoyafanya yatakuwa ni khairi zote. Qal, yule bwana akasema wa ghadarati wa fajarati, na zile khiana zangu zote nilizozifanya na yale maovu yangu yote niliyoyafanya, nina tauba mimi? Qala na'am, Mtume alayhi salatu wassalam akasema ndiyo. Qal Allahu akbar, fama zala yukabbir hatta tawara, yule bwana akamkabiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahu akbar, na aliendelea kupiga takbira kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akapotea akatoweka bwana yule. Nini tujifunza katika maneno haya? Ni jambo gani lililomfanya bwana huyu kayafanya madhambi yote unayoyajua wewe na usiyoyajua wewe, lakini bado ana tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni Uislamu wake, ni imani yake sahihi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo pale nikasema wengi katika sisi bado hawajielewi, wengi katika sisi bado hawajadiriki, hawajatambua neema walionayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni neema ya imani. Ndugu zanguni katika imani, wangapi katika sisi wanafanya ya kuyafanya usiku na mchana, lakini hawarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wao wenyewe wanajiona maadamu amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala kiwango cha kupitiliza, kana kwamba vile hasamehewi. Lakini hadithi hii inatufundisha kwamba yeye Ana tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika thamara, matunda ya imani. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa ba'd. Ikhwatul kiram, al-iman billah lahu thamarat. Ndugu zanguni katika imani, imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani ile sahihi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ina thamara, ina natija. Kila muislamu muumini aamini kuwa kupitia imani yake aliyonayo, imani sahihi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ana thamara, ana natija njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiangalia ahlul ilmi wanataja baadhi ya thamara, yale matunda yapatikanayo, yanayopatikana kwa wewe kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani hiyo ulionayo sahihi. Moja katika thamara, nitataja mbili tatu, hutuba yamalizika. Moja katika thamara, ahlul ilmi wanasema anna Allah yudafi'u almu'minin jamii almakarih an jamii almakarih. Moja katika thamara ya hiyo imani yako sahihi ulionayo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawakinga wale waumini waliomwamini yeye kutokamana na mambo yote yenye kuchukiza. Na haya yana ushahidi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawakinga kutokana na mambo yenye kuchukiza, kutokana na uadui wenye uadui wale walioamini. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wenye kufanya khiana, wale wenye kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Thamara moja katika thamara ni kuwa wewe kwa imani yako sahihi ulionayo wapata kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo dogo hilo. Mangapi wewe wachukizwa nayo? Maadui wangapi uko nao? Kwa nini usiwe na imani sahihi Allah subhanahu wa ta'ala akakukinga kutokana na wao? Thamara ya pili, wanachuoni wanasema albushra biljannati wan najati minan nar. Thamara ya kuamini, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa kuna bushra kwa wewe uliyemwamini Allah, bushra ya kuingia peponi, kadhalika na kuokolewa kutokana na moto. Yaqulu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala asema wabashirie wale walioamini kwamba wana wao pepo, wana wao pepo ambayo yapita chini yake bustani, yapita maji. Thamara ya imani ulionayo, lakini wewe ufahamu kwamba ni uzito, ni jambo gani zito unalo, ufahamu. Kadhalika ahlul ilmi wanataja moja katika matunda ya imani sahihi ya kumwamini Allah, wanasema al-intifa'u bil mawaid wal ayat. Kadhalika yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ananufaika kwa mauidha na ananufaika kwa zile ayati zikisomwa, anapata manufaa. Yakitolewa mauidha anapata manufaa. Kadhalika zikisomwa ayat anapata manufaa kwa imani aliyonayo. Na haya yanathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho wawanufaisha wale walioamini. Hapa kuna kipimo. Ukijiona wewe aya zinasomwa, mauidha yanatolewa, mara nyingine wenzio wanalia, Wabubujikwa na machozi, lakini wewe ni kavu kavu. Kinyume chake katika nafsi yako inapitikia, huyu bwana mbona hamalizi nikafanye mambo yangu, na mauidha yanatolewa, aya zinasomwa. Jua wewe una matatizo, jua hivyo mkipimo, jua wewe una matatizo, jipime katika nafsi yako. Kadhalik katika thamara za iman, ahlul ilmi wanasema raf'u makanatihim inda Allah wa inda khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua zile daraja zao wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kweli kwa imani yake, anawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala daraja au darajat. Yaqulu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu, na rafu hii ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika hata mbele ya wanadamu wenzio. Ukiwa na imani sahihi, Allah anakunyanyua bwana mbele ya Allah darajat, kadhalika hata mbele za viumbe wenzio, kwa ushahidi wa Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu huwanyanyua darajat, mpaka mwisho wa aya. Ndugu zanguni katika imani, tunasema hivi, wengi katika Waislamu hawajajua neema walionayo, hawajatambua neema walionayo. Na ndiyo maana ushahidi wa hili ni pale ambapo utashuhudia wengi katika wao Waislamu wana madai ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini swala wanazipoteza, yale mambo ya wajibu kwao hakuna. Imani ipi unayo wewe? Na wengine mko hapa, kuna watu wao kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, kama leo mpaka Ijumaa ijayo, wako hapa, hali ya kuwa wanajua jambo la swala ni jambo la lazima, sio jambo la khiari, na hakuna ikhtilafu. Usitoke kudanganya kwamba hili bwana wanachuoni wameikhtilafiana. Hakuna ikhtilafu katika jambo la swala hili. Swala ni lazima, swala ni lazima kwa wewe uswali kutwa mara tano, swala tano. Mko hapa, baadhi yao wako hapa, utasema wanajitambua hawa, utasema wanajielewa ni uzito wa jambo gani wamebeba. Ndugu zanguni katika imani, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala aziengeenge hizi imani zetu ili tupate thamara itokanayo na imani. Aqulu ma sami'tum wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.